Okay bana, baada ya bibi Melissa kupata mitunzo yake ya kwenye harusi, bibi yule alikusanya dhahabu, pesa na kila kitu, lakini alikuwa anaendelea kumlazimisha huyu bibi waweze kutoroka wote, lakini bibi alikataa kabisa shoga yake na Melissa. Mwisho wa siku Melissa akamwambia basi kama hutaki nisaidie basi kufungua ile shela, lakini mwisho wa siku bibi yule aliendelea kumshindikiza kumshindikiza kumshindikiza. Mwisho wa siku bwana akakubaliana na akafungulia ile gauni, na mwisho wa siku sasa wawili wakasema. Sasa huko nako bibi Dogu alikuwa anajaribu kuzuga ili watoto wawili wasiweze kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Sasa mwisho wa siku akabidi aandalie chakula ambaye hiko chakula ni kitamu sana kuleni. Mwisho wa siku sasa madogo wakawa na wasiwasi sana, akamwambia hivi kuna kitu chochote? Niambia hapana, kaka yako na dada yako watapatikana jamani, msio na wasiwasi. Sasa mwisho wa siku udogo Samit akahisi kuna kitu akipo sasa, akamwambia sikiliza, ni watekaji wale wale, ni Yavuzi yule ndo amemteka dada yetu. Bibi dogo aliambia hapana, lakini mwisho wa siku wale watatu wakafarijiana kwa kukumbatiana. Sasa wale wadada watatu walikuwa porini huko wanatafutwa bwana. Aya, mwisho wa siku bwana Fida akachukua tofali ili aweze kumlenga mmoja, wale wakawa wanakimbiza. Sasa mwisho wa siku akamwambia, oh mwanangu, sauti zinatokea huku, twende upande huku, twende upande huku. Kweli bwana akafuata ule upande ambako hakuwepo wale bibi. Sasa yule bibi akapata upenyo akutoroka. Sasa upande wa pili kina bwana mkubwa Devran amekuja kuwashia moto vile vikundi vyote vya bwana Abbas. Sasa Misu akaja kwenye hichi kitengo kimoja kukuta bwana mkubwa anaanza kumteza kuleta. Mwisho wa siku bwana Misu akaita kikosi kazi chake. Akamwambia sikiliza, haya tuambie yuko wapi Abbas. Mwisho wa siku bwana mkubwa akabidi aseme wapi alipo bwana Abbas, lakini yule bwana mkubwa ambaye sikilizeni, nyinyi mnatumika chini pumbavu. Sasa kunako bwana Deva naye ameenda eneo lingine ambako anataka mpata bwana mkubwa Abbas. Kufika pale kaanza kuwachenchia, washa moto, washa moto, washa moto. Je, mwanae piga watu vikombe, piga watu vikombe, piga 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 piga, yani piga piga ni kupigiza kweli. Hata mwisho wa siku wakambana huyu jamaa mmoja, ambaye sikiliza, tuambie yuko wapi Abbas, eh, tuambie yuko wapi Abbas. Bwana mkubwa ambaye sikilizeni, nataka niwaambie wapi alipo Abbas. Ndiye basi Abbas kaenda kwenye moja ya bandari fulani hivi, anataka wasafishe wale wakina dada. Sasa bwana mkubwa akasema ile bandari atakwenda kusafirisha ninamilikiwa na Yavuzi. Sasa bwana mkubwa Devran alipagaa kinoma noma, akamwambia mjomba wake, mjomba amesikiza hapa cha kufanya, mpigie babako umpe taarifa. Baba mtu akapewa taarifa kwamba sasa hivi isho Yavuzi pia amehusishwa. Sasa hao kunako kina dada wamefanikiwa kweli kutoroka. Sasa mwisho wa siku bwana bibi Zela katika ile kuteremka chini akateguka mguu. Sasa bibi Zela sasa mguu umemuuma hasa dada mtu ajui amsaidieje mdogo wake. Sasa kabidi wakae kando kando ya barabara wasubirie msaada. Sasa kusubiria ule msaada bana, ikasimama ile gari. Wakawa anajua ni gari ya kawaida tu, kumbe ni gari ya kina Abbas tena. Wanajikuta tena wameangukia mikononi kwa kina nani? Kwa kina Abbas. Wakina Abbas wakachukua tena na kuwaingiza ndani ya gari. Sasa akiwa ndani ya gari bwana Abbas akamwambia, sikiliza, mnadhani nitakuwa rahisi kuwapeleka nyinyi hospitalini mnitoroke tena? Sasa hivi sahauni sasa. Sasa hivi nataka tuwasafirishe mpaka kwenye bandari. Haya wekado, peleka gari hili bandarini.